Watukufu wa Islamu, katika khutba yetu na muhadhara wetu wa jana tuliwahi kuzungumza kuhusu hadithi ya Mtume inayosema kwamba madhambi mawili yanaweza yakaletwa haraka mateso yake kwa aliyeyatenda hapa duniani, bila ya kusahau kwamba sehemu nyingine ikamsubiri kesho akhera. Madhambi hayo ni adh-dhulmu wa qati'atu rahim, dhulma pamoja na kukata koo. Tukaambizana kwamba tujipekue. Maana ya mawaidha ni kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mara nyingi huwa Mwenyezi Mungu anasema waja'alna likulli shay'in sababa, kila jambo linakuwa na sababu zake. Wala ma nazala albala illa bisababi almaasi wama rufi'a illa bitauba. Anasema mabalaa yote haya hayashuki isipokuwa kwa sababu ya maasi. Mmesoma pamoja nami ile hadithi ya khamsun bi khams, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u allati lam takun fi aslaf. Ukienea uchafu kwa watu, Allah atawaletea maradhi ya mlipuko na majanga ambayo zamani wenzao hawakukutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tujiulize, maasi, madhambi hayapo leo? Yapo. Haya madhambi ya ushoga watu wanayaona mapya, sio mapya, yalikuwepo kutokea zamani, lakini sasa yamekithiri. Na mara nyingine binadamu alivyokuwa hajitambui, pale kitu kinapotahadharishwa yeye ndo anachukua naenda kujaribu. Kaumi Lut walikuwa wanafanya hivyo vitendo, lakini katu hatujawahi kusikia kwamba walikuwa wanaoana wanaume kwa wanaume. Tatizo ni sisi leo hapa, linatakiwa hilo jambo au linapigiwa debe ili liwe official, liwe ni sheria katika dunia, litambulike. Iwe unaweza ukamua mume mwenzako, mwanamume mwanamke mwenzako. Laana kiasi gani ambazo hata wanyama hawafanyi. Huwezi ukamwona dume anaparamia dume mwenzake katika ngamia wala ng'ombe wala mbuzi wala kondoo. Lakini ajabu ni sisi ambao tumeitwa umma bora kulizungumza hilo, kuliona kwamba ni jambo la kawaida. Dunia inatisha. Sasa hivi mwanamume mwenzako akikwambia nakupenda, jichunguze kwanza, alafu mtizame vizuri na yeye. Maana Mtume aliposema kwamba idha ahabba ahadukum sahibahu falyulimhu annahu yuhibbu, alipopita mtu Mtume yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni uhibbuhu, yule nampenda sana. Akamuuliza, a'lamtahu, yani hal a'lamtahu, je, umemjuza kama unampenda, umemwambia? Akamwambia la. Akamwambia nenda kamwambia. Sasa kweli hayo leo ukiyafanya watakuhama. Amru, nakupenda sana. Sawa. Shekhe bwana, ukishaingia kule tokea lini bwana tukawa tunapendana? Inakuwa lazima ufikirie alfu hisab kabla hujamwambia mtu kama nakupenda. Kumbe anakupenda mwenzako kwa sababu anafuata mwendo wa Bwana Mtume. Lazima watu wapendane, eh?
Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, umpendelee mwenzako. So, ukiona unampendelea mwenzako, mwenzako anaona mbona ananipendelea pendelea sana huyu, mbona ananipanipa vitu bure bure huyu. Juzi kenda kaniletea kofia, leo ananiletea kanzu, leo ananiambia nikafutari kwake. Anaanza kumkimbia kimbia kidogo. Unataka kuifanya dini leo iwe ngumu bure, lakini inshallah ulimwengu hautofanikiwa kwa yale maasi na maovu wanaoyataka yawe ni mambo ya kawaida katika jamii. Tulaani tena kwa nguvu zote vitu hivyo ambavyo leo vinaletwa katika nchi zetu na culture zetu, na tunataka kubadilishiwa mienendo ambayo tumeirithi kabiran an kabiri, imekatazwa na culture kabla hata ya dini, kabla hata ya dini yetu ambayo inakwenda sambamba na maumbile ya maisha yetu. Ala kulli hal, ma nazala balaun illa bil maasi. Mkiona balaa zozote zinatokezea, ujue nyuma yake kuna maasi mengi, tena hususan maasi hayo mawili, azina wal liwat. Hizi mbili ndio zinaleta tragedy, yani majanga. Indama tahumu wa tatimu, ammat wa tammat, yani linaota mizizi na linaenea, inakuwa kama ni kitu cha kawaida. Sasa itafika wakati ukionekana unazungumzia vibaya ushoga, watu ndio wanakushangaa wewe, yani wewe hujui kama hayo mambo ni ya kawaida. Yani wewe si unashangaa, watu watakushangaa, kwani huyu anaishi wapi? Anatoka wapi? Kwani hujui kama haya mambo? Yani watu watakushangaa. Sasa kuanzia watoto kama wa shuleni huko wanawasomesha hivi vitu, wanawaelekeza hizo njia. Ikhwata al-imani wal Islam, unatamani mara nyingine ukiomba dua ikubaliwe, kutokamana na watu wanavyokukera, wanavyoingia katika mambo ambayo sio, wanavyoharibu, wanavyoleta majanga. Zamani useme kitu Mungu akusikilize hapo kwa hapo. Na hizi ni tamaa zetu wanadamu, tunapenda kile kitu ambacho tunakihitaji kiwepo haraka haraka, si katika hayo wala si katika mambo yoyote mengine. Hata ibada zetu hatujui kama Mwenyezi Mungu anazikubali. Tumwombe Allah azikubali, kwa sababu hata saumu Mtume anasema rubba saimin laysa lahu min saumihi illa aljuu wal atash, huenda wafungaji wengi wakawa wanaambulia kiu na njaa, hawajapata chochote katika thawabu. Tusiwe miongoni mwao ya Rabbi. Huenda mtu akawa anasali kumbe anajipiga na majamvi tu na mazulia, hakuna kitu. Huenda ukienda Maka kumbe umeenda tu kama mtalii tourist, hakuna kitu. Huenda ukatoa zaka, kile ukienda nyumbani, ukienda akhira unaambiwa habaan manthura, hujapata chochote, sababu vigezo qualification havikuzingatiwa. Sasa hata dua zetu tunazonyanyua mikono tukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pengine hazifiki hata hapo kwenye feni. Au yule mzee aliwaambia, bwana tupe Fatiha, tutilie Fatiha. Sema mimi mwenyewe Fatiha yangu inahitaji Fatiha, yaani hiyo Fatiha yangu mpaka ifike inahitaji Fatiha za wengine, yaani mimi wapi na wapi. Lakini kuna vitu ukivifanya unakuwa mustajabu dawa. Fakaifa takunu mustajaba dawa? Kuna vitu ukivifanya, kuna mambo ukiwa nayo dua zako zinapokelewa haraka haraka, haziachwi. Msikilize huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Sa'd ibn Abi Waqqas. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba dawa. Ndio wenzetu pia walikuwa wanatamani kama hayo, ya Rasulullah, niombee kwa Allah anijalie niwe dua zangu zinapita, zinakubaliwa. Kipeleka kitu Allah anakubali. Sharafu kubwa.
Sharafu niombee, kaona last nini, fursa dhahabia, kwa sababu dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama dua zetu, na mara chache sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombwa ombi kama hili alafu akampa direct vile vile anavyotaka. Alikuwa anaweza Rabbi mjalie Saad ibn Abi Waqas, kwanza huyu ni mjomba wangu, huyu unajua historia ya Saad, mtu wa kwanza aliyoachilia mkuki katika Uislamu, katika wanajeshi wa Kiislamu aliyeweka historia, yeye ndio mtu wa kwanza araka daman fil Islam, ule mkuki wa kwanza. Nenda katika channel yetu ya ShkOthmanmaalim, kuna sira tunaizungumzia pale, utapata kuona silsila yake, uona ghazawati Rasul pale, utaona historia ya Saad ibn Abi Waqas, utamjua Saad ibn Abi Waqas ni nani, yule ambaye Mtume katika hija ya kuaga alikwenda kumzuru, naye yuko kitandani, akaambia ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaq bishatri mali binisfi mali bithuluthi mali bithuluthai mali, zote hizi. Rasulullah, mimi tajiri lakini nakufa mimi, maradhi yangu haya naona kama siponi, sina mrithi na mali nyingi, mrithi ni binti mmoja tu. Na Waswahili wanasema mwanamke amalizi mirathi, yani akishachukua nusu nusu katika nasibu yake, nusu yake. Sayusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kanata fawqa ithnatayn fala fa in kanat wahidatan falaha an-nisfu in kanat fawqa ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, kama ilivyokuja katika Suratu Nisa. Yani mirathi kagawa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mbili zako na moja ya mtoto wake, wakiwa zaidi ya wawili thuluthi mbili, ikiwa mmoja nusu. Wanawake hapa, yani mabinti, binti wa mayit wa halumma jarra. Lakini mimi mali zangu ni nyingi, mrithi wangu ni mmoja. Sasa je, nitoe thuluthu mbili za mali yangu? Mtume akasema la. Nusu la, thuluthi. Mtume akasema thuluth, wa thuluthu kathir, innaka in tadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum ala yatakaffafuna nnas. Saad, ukiwaacha watu wako ni matajiri, wana uwezo, ni bora kuliko ukimwacha mtu wako anaomba. Uislamu haukusema eti watu wako wafe maskini, lakini wewe unawajali watu wengine. Na hii ni nasaha kutoka katika mimbari. Yoyote aliyekuwa na uwezo, anza na watu wa nyumbani kwako, anza na watu wako. Saad ibn Abi Waqqas anaambiwa usiwaache maskini watoto wako. Dini haikusema ushughulike na watu Waislamu wengine, watu wa nyumbani kwako waache, anza na wao. Abu Talha iliposhuka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akasema ya Rab, mali mnayoipenda zaidi mimi ni hili bustani la Bairuha. Akamfuata Mtume akamwambia Rasulullah, laqad anzala rabbuka qawlahu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna Bairuha la hiya ahabbu amwali ilayya. Angalia wenzetu walivyokuwa na tafaali na zile aya, yani yastajibun hapo hapo, yani wanaishi zile aya, wanaziishi. Unajua kuziishi aya vile, ukisikia tu inavyo, yani wewe ukareact na aya wakati ule ule, kama yule ghulama aliyekuja kwa mtumishi wake amebeba biriani, basi akajikwaa, ile biriani yote ikadondoka juu ya bosi wake. Kama wewe nyumbani sasa, mtumishi wako una wageni umewaalika, wakati wa chakula tayari amekuja na mchuzi, akajikwaa, ule mchuzi wote ukamiminika juu ya kichwa chake. Ndio ilivyotokea hiyo, akaonekana na ghadhab, lakini mtumishi alikuwa anajua Qur'an, akamwambia ya sayyidi, inna Allah ta'ala yaqulu walkadhimina alghaidh.
Yani nakuona kama umeghadhibika, lakini Allah anasema na wale wenye kuzuia hasira zao wana pepo siku ya Kiyama. Basi aliposomewa tu pale pale akasema kadhamtu ghaidhi, nishazuia hasira zangu tayari. Kijana akamwambia bado, walafina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuwasamehe wengine wana pepo. Sio tu umezuia hasira, nisamehe pia. Akamwambia afautu anka, nimeshakusamehe. Akamwambia bado, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mazuri. Akamwambia hakuna zuri zaidi ya kukuacha huru. Sasa hivi wewe si mtumwa tena, uko huru. Hii ndio tafaul na Qur'an, hii ndio namna ya kuishi na Qur'an. Yani unaisikia una react pale pale. Ndio maana Waislamu wenye kujua mambo wakikuona umekasirika sana, wakwambia salli ala nabi, msalie mtume bwana. Taban katika adat zote watu wanajua ukishatajua mtume wewe ni ahabu nas ilaika, utatulia. Lakini watu wetu wasema bwana, hapa hapana kusaliwa mtume mpaka kieleweke. Wewe msomee hata misahafu yote wewe, atakuchinja. Sasa taamul na Qur'ani, taamal na Qur'ani unakwenda nayo sambamba. Sasa ya Rab, unapenda sana, unataka mali tunazozipenda ndo tuzitoe. Ni mali hii, shamba hili ndo nalipenda, nimelitoa sadaka, nimekupa wewe ya Rab, nimempa mtume wako ya. Na yeye mtume akasema bakhil bakhil, hongera hongera, lakini ij'alha fil aqrabin, nenda kawape watu wako wa karibu, usinipe mimi. Tafute mtu wako wa karibu maskini, mpe shamba hili. Akatafuta watu wake wa karibu akamgaia. Charity begins at home. Nyumbani, mahalo zako, mashangazi zako, wajomba zako wanaomba, afu unakuja huku unasema jamani, na sadaka yenu. Anza wale kwanza, alafu njoo kwetu. Anza na wale, alafu nenda kwa wengine. Wale kwanza wanatakiwa na wao waenjoy, sababu nao wajeuri bwana, hawana hawaambuliki, waache na ujeuri zao. Wewe unatafuta wewe thawabu. Hawa hawana shukrani bwana, wewe usiangalie, sema la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. Wapi? Alafu naenda kwa watu wengine sasa, Waislamu wenzako, ndugu zako, majirani zako, akina sisi baadaye njoo. Naam, lakini baada ya kumalizana na watu wako, jamaa zako wa karibu. Saad ibn Abi Waqas akamwambia Mtume, mimi sina mrithi isipokuwa huyu na mali zangu ni nyingi. Lakini Mtume alikuwa anaona mbali, akamwambia la'allaka an tukhallaf, huenda we ukaachwa na ukaendelea kubakia, si unaogopa, unaona utakufa, who knows, huenda we ukaendelea kukaa hata yantafi bika nnas wa yudharra biha al-akharun, kuna watu watafaidika nawe na kuna wengine watakasirika kupitia wewe, yani watakipata kupitia mikono yako. Neno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliacha athari kubwa sana na historia. Hii ilikuwa ni mwaka wa 9, ni mwaka wa 10 Hijria, yani hija ya mwisho ya Mtume. Ilikuwa mwaka wa 10 Mtume hija yake ya mwisho, au ilikuwa mwisho mwisho, yani wa mwaka wa 9. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikwenda zake. Ilikuwa mwaka wa 10 Muharram, akaenda Mtume Dhulhijja, akaishi Muharram, Safar na Rabiul Awwal. Miezi hii mitatu tu Mtume akafariki. Dhulhijja mwaka huo wa 10, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Mtume akafariki. Saad ibn Abi Waqqas alinyanyuka kitandani, aliishi baada ya hapa zaidi ya miaka 40. Zaidi ya miaka 40. Kuugua sio kufa. Angalia Mtume aliyekwenda kumzuru Saad, baada ya miezi mitatu kafa. Saad alikuwa anasema mimi nakufa, sina mali, sina mrithi. Yeye akaendelea kuishi karibu robo, karibu nusu karne, akaribia kapiga karibu nusu baada ya pale.
Alisema ina mtoto mmoja, Allah kampa zaidi ya watoto 30 wa kike na wa kiume baada ya para. Na alikuwa hodari. Ukisoma history, Maarakatul Qadisiyah, vita vya Qadisiyah zama za Umar ibn al-Khattab, japo alikuwa na majeraha, lakini ndio alikuwa kiongozi. Yudiru aljaisha, analiendesha jeshi kutoka juu ya shurfa na dirisha. Saad ibn Abi Waqqas anamwendea Mtume, anamwambia ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa, niombee niwe mwenye kuitikiwa dua. Ilikuwa inatosha tu, akasema ya Allah ij'al Sa'dan mustajaba da'wa, mjalie kijana wangu Saad awe dua zake zinaitikiwa. Lakini Mtume hakuomba hivyo, alimwambia ya Saad atib mat'amak takun mustajaba da'wa, ewe Saad, kiboreshe kifanye kizuri kipato chako unachokitafuta, kinachoingia mdomoni mwako, riziki unayoitafuta iwe ya halali, utakuwa mtu mwenye kuitikiwa dua zako. Sasa hapa tushapata njia ya kuitikiwa dua zetu. Sasa sote tulikuwa hapa tunahangaika, tunatafuta. Muhimu sio kuhangaika wala kutafuta. Kile unachokitafuta ni cha halali. Kile ambacho unakifanya mpaka kuingiza mkono kinywani ni cha halali. Wa dhakara ar-rajul al-ash'ar al-aghbar yutilu safar wa yarfa'u yadayhi. Hii ni hadithi refu, lakini kipande hicho. Yarfa'u yadayhi ila sama, ananyanyua mikono yake mbinguni. Wa yaqulu ya Rab ya Rab, ewe Mola wangu, nipe hiki nipe hiki nipe hiki. Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lahu. Huyo chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, hata nguo alizozivaa ni za haram. Yeye nabata lahmuhu min alharam, yani ghudhiya bil haram, amelelewa haram haram. Anna wapi yustajabu lahu, ataitikiwa dua yake. Mtume anasema. Sasa wazazi wetu sijui wametuleaje mpaka hapa tulipofika. Wazazi wetu sijui wametulealea vipi, mikono yao ilikuwa ikifanya nini, kilichochumwa na mikono yao kilikuwaje mpaka hizi nyama zetu hizi zimeota mpaka leo tumekuwa na sisi ni wazee, sijui tulilelewaje mpaka tumefika hapa. Sasa na sisi zamu yetu sijui tunawaleaje watoto wetu na kipi. Salafu saleh, mtu alikuwa akitoka nyumbani tu, mke anamwaga mume, basi anamwambia mume wangu, ittaqillaha fina wala ta'kul harama fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yawma alqiyama. Mume wangu, mche Allah sana kuhusu sisi, usituletee riziki ya haramu. Tuna uwezo wa kusubiri njaa katika hii dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiri moto wa jahannam kesho akhira. Kuna tajiri mmoja aliwahi kuniambia, asema nilikuwa naibiwa pahala fulani, kapataja pahala fulani, sitaki kupataja, kila siku milioni 10. Walikuwa wananiibia kila siku milioni 10. Yani wewe unamwibia mtu kila siku milioni 10, sahibi yeye mwenyewe ni sahibul malayin. Kuna watu wengine unajua hata ukiwaibia milioni 100 hawashtuki, ni kama vile umeiba viatu msikitini, basi mswaki tu, ukimsikia anazungumza na simu, hey, ile bilioni 2 imeingia, milioni 500 mtilie, yani malayin malian. Wewe hizo pesa unazisikia tu kwenye simu au kwenye radio au kwenye taarifa za habari, au kama wezi wameiba benki. Wapo watu lugha zao ni hizo. Sasa unaiba milioni 10 unaenda unazifanya fujo, kwa sababu zile zimekuja bila ya jasho. Unazifanyia fujo, unawapa watoto, na watoto wengine wanaotufanyia fujo mitaani kwa yale mahonda ya sauti kubwa na bana exhaust, pengine nyingine ndo kama hizo.
Alafu unafanya uchafu, unafanya mambo chungu nzima, unaona una enjoy, umefurahika. Lakini msikilize Dr. At-Tantawi, Dr. Ali Tantawi akasema ladhatul maasi tadhhab wa yabqa iqabuha, ile utamu wa maasi baadaye unapotea, lakini zinabaki dhambi zake. Wa mashaqqatu taa tadhhabu wa yabqa thawabuha, na zile dhiki na tabu za taa na ibada pia huwa zinapotea, lakini zinabaki thawabu zake. Angalia hii falsafa. Ladha ya kumuasi Allah, ladha zile pesa za kuiba, za kudhulumu, za kunyang'anya, zina, zote hizi ladha zake zinaisha, zinapotea, lakini zenye kubaki ni dhambi kama hutotubu. Na tabu, unaswali, unatoa zaka, unafunga, hizi.